Imilikiwe na mtu, mali ya serikali ambayo wachimbaji wadogo wadogo inatakiwa wafaidike kwenye hili pori dogo.
Si chini ya wiki 2 eneo hili la kijiji cha Rwamgasa, kitongoji cha Imalanguza, kupatikana kwa dhahabu na wachimbaji wadogo wakahamia hapa. Wamedai wamekuwa wakinyanyaswa na watu wenye fedha na kudai ni eneo lao na wawape asilimia 6 ya wanachochimba.
Hata juzi walikuja hapa kuwekeza wakadai maeneo haya eti kutakuwa tunakatwa asilimia ili wao wawe kama vile wasimamizi wa eneo hili.
Ni kazi tu. Ni kwa nini mtufukuze? Ni kwa nini mtufukuze? Watupatie eneo la tukiiba tunachoma moto.
Wanaona swala kupewa maeneo linachukua muda mrefu.
Tunaomba serikali tukumbuke, itakapotukumbuke ituachie maeneo yote ambayo wawekezaji hawayatumii ili na sisi tujiajiri.
Eneo hili ni la msitu na hakuna mtu mwenye leseni, hivyo hakuna uhalali wa kuchimba.
Cha msingi unatakiwa kufuata taratibu za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuchukua majira ya nukta hilo eneo kuweza kujua kwamba hilo eneo liko wazi au lina mtu au lina leseni kwa tafsiri nyingine, au liko chini ya hifadhi ya misitu. Kwa hiyo kugundua eneo hakuwapi garantii ya kuendelea kufanya uchimbaji ambao zingatii sheria.
Tangazo limetolewa na wakala wa misitu ya kwamba wachimbaji hao waondoke eneo hilo kwani wamevamia msitu.
Tumeweza kutoa notice ambayo ilifika jana pale saa 6 mchana, na mpaka leo saa 6 mchana watu wameheshimu notice ile. Mpaka leo saa 6 mchana kulikuwa kuna watu 15 mpaka 20. Kwa hiyo tungeweza kusema zoezi hili limeendeshwa bila kuwadhuru wavamizi. Tumetoa notice ambayo watu wameondoka kwa hiari. Kinachofanyika sasa hivi, tunataka kuimarisha elimu kwa kuwashirikisha zaidi wadau wenyewe pamoja na kuimarisha ulinzi wa ule msitu ili uharibifu zaidi usiweze kuendelea.